Kanyaga twende, siku zisonge, ndo tunavyoishi hizi. Shida na dhiki tunaishi nazo, tena kibishi tu. Wasaka tonge, siku zisonge.
Unajua nini Sacho?
Mhm.
Kiukweli nifurahishwa sana na ujio wako wewe kwenye maisha yangu mimi. Nafikiri nitakuwepo na ndoto moja na wewe. Kuna baadhi ya vitu nataka niweze kuongea na wewe kutokana kama ushauri.
Mm.
Kwa sababu unajua kwamba ushagongwa na nyoka, hata ukiona jani hivi lazima uwe na hofu nalo unapokugusa.
Eh.
Hivyo basi niliwahi kuwa na mahusiano tena na mke kabisa, ila haya mahusiano nilikuwa nayo yalikuwa yana kashikashi sana.
Mhm.
Kwanza mwanamke mwenyewe alikuwa ni mtu wa vigodoro, mara huku mara vigoma vigoma hivi na hivi, yaani mwanamke alikuwa na mambo mengi. Kwa aibu akadiriki kutembea hata kwa marafiki zangu, mimi nasikia tu mpaka leo hii kanitoroka nyumbani kwa aibu pia,
Mm.
na sijui kama ni mzima au kafa au vipi. Ndiyo maana leo hii nimeamua kuanzisha mahusiano mapya na wewe. Hivyo basi naomba unipokee na usije kufanya kama alivyofanya huyu.
Baba mpenzi wangu, nakuahidi sitakuwa kama mwanamke wako wa nyuma. Mimi naahidi kukupenda, kukujali, kwa sababu maisha ya nyuma nilopitia nayajua mwenyewe. Nimepitia maisha magumu mpaka kuja kwako sasa hivi napendeza hivi. Namshukuru Mungu. Atatutenganisha Mwenyezi Mungu, lakini sio wapita njia.
Kweli nafurahi sana kuona upo ndani ya ndoto zangu, na kama ulivyonipa ahadi mwenyewe kwamba labda Mwenyezi Mungu atuchukue kati yetu, mimi na wewe mmoja, au atuchukue wote kwa pamoja.
Mhm.
Nimeshukuru sana, mimi pia nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Mola niombe radhi, labda nazi nimetia kwenye supu,
Sarafina, bwana wako alichonifanyia jana sijapenda.
Niambie Stuza.
Sijapenda kabisa, nakwambia sijapenda. Sio unanisikia? Mpaka jana nilimwambia nitamkoma, nitamvuruga yule mkaka hata niamini. Lazima nitalipa.
Ila chukulia kawaida tu.
Nichukulie kawaida kivipi ya? Yaani mtu ananizalilisha huko mimi nagombana kisa wewe. Sijapenda. Ila nimemwambia nitamkomesha, mimi ndio Stuza. Nitamvuruga yule mkaka hatoamini.
Nikwambie kitu kimoja, Stuza. Unajua katika maisha usipende kumkumbuka mtu kwa ubaya tu, mkumbuke na mazuri pia. Kipindi upo na mimi yote hayakutokea, ila kwa sababu wewe umenipenda sana mimi.
Ila jana nilikuwa na hasira. Jana ungeniona wewe. Nilikuwa na hasira, nimegombana naye, nilikuwa na hasira bado nina hasira naye. Ila hakuna shida. Kwa kuwa umeongea wewe, sawa. Mimi sina shida.
Sawa shoga, fanya yameisha.
Mimi sina shida. Kwa kuwa umeongea wewe kipenzi changu. Nakupenda.
kuna ninachomiliki mara.
Bosi wangu.
Na ndio
Siku hizi bwana kazi imekuwa ngumu vibaya mno. Sasa unajua tangu asubuhi mpaka saa hizi jua linaelekea kuzama hivi. Mimi sijapata simu wala mteja yote kufika japo hata kijiweni kwetu hapa. Kutugia japo deal. Sijajua changamoto imekuwaje. Zaidi na zaidi mimi nabaki kupishana nao tu mitaani huko, wengine wanabeba vyombo wanarudisha majumbani.
maisha magumu.
Tutatoboa?
Unajua nini ndugu yangu?
Ali.
Sema sasa hivi hali ya uchumi kweli ni mgumu, sio poa.
Hajakaa sawa.
Maana mimi mwenyewe najifikiria hata ninapotaka kuchukua mke kuweka ndani, sika nitatoboa. Sika nitaweza kumudu.
Yaani wewe unachokitafuta utakipata. Mimi mwenyewe nitakaa pale utanikuta nimetulia zangu tumechili na matomato.
Ha?
Sina papala.
Sema wanangu mna roho ngumu sana kwa sababu kwamba mna wanawake watatu watatu wanne, sijajua mnaishi nao vipi. Mimi siwezi hivyo.
Unaweza lakini mpaka utumie
Ha?
akili.
MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, Mfalme Kijora, yeah. MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, yeah. Oh yeah, yeah.
Karibuni walembo.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibuni.
Thank you.
Tunaweza tukawasaidia? Karibuni.
Thank you.
Karibuni.
Thank you. Mimi na rafiki yangu tulikuwa na shida ya nyumba, yani apartment. Hiyo tukapata. Maana tumetoka huko, tumeambiwa kule madalali wamehama, wamehamia hapa.
Na nyumba mlikuwa mnahitaji ya bei gani?
Ya 150,000 kama itapatikana.
150,000. Sawa. Hivi ile nyumba kule chini kule kwa mzee Nakali ipo?
Ya, nafikiri wamekuja wakati sahihi. Ile nyumba ipo haijachukuliwa.
Ipo. Sawa, deal done. Okay, sawa. Sasa sisi hapa tuna utaratibu wetu jamani. Kitendo cha kutoka hapa mpaka kufika eneo la tukio kuna kitu kinaitwa cha mguu ambacho hiyo gharama yake inakuwa shilingi 10,000.
Kwa sisi unavyotuona hapa tunaweza kushinda kukupa 10,000.
Ah, mshindi.
Basi sawa, imeisha hiyo. Twende tukaangalia mazingira ya hiyo nyumba.
Okay.
Kama unavyojua.
Sawa. Sawa. Sasa bosi wangu, tunaingia wote ama inakuwaje?
Ndugu yangu, nafikiri kuna harakati ambayo naenda kumalizana nayo. Ila wewe na mimi sikaa kama kawaida tu humu humu tu.
Fresh. Tutane jioni. Jamani, twendeni.
Kijora, mi MFALME Kijora, MFALME Kijora, yeah. Oh yeah, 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 yeah.
Niambie.
Safi tu shoga yangu, niambie.
Shoga yangu, wewe tunafanyaje kuhusu hiyo birthday ya Zubaina inayokuja?
Na wewe vipi? Birthday ya Zubaina.
Kinachokuchekesha?
Mimi niende kwenye birthday ya huyo Zubaina, huku Zubaina, huku Bobu. Kweli jamani, mimi niende kwenye birthday ya Zu? Mimi siwezi kwenye birthday ya yule mwanamke. Kwanza mtu mwenyewe kama mnalijua anatoka na mwanaume sijui Bobu, sijui Babu. Mnalijua hiyo?
Sasa sisi tunazungumzia masuala ya birthday ya Zubaina. Haya, huyo baba kaingiaje kwenye masuala ya birthday shoga yangu? Eti anahusika vipi huyo baba kwenye masuala ya birthday? Sisi tunaongelea masuala ya birthday, wewe baba anakuhusu nini?
Ndio hivyo nyewe kama mnaenda.
Au unamtaka shoga yangu?
Hai, mimi nikatoke na Bobu. Kwa uzuri wote huu. Uzuri wote huu. Uzuri wote huu, mtoto ana nyashi nyashi. Mimi siwezi kwenda. Mimi siwezi. Kama nyewe mnaenda nendeni mashoga zangu. Nendeni tu kwa kweli mimi I can't kwenda, siwezi kwenda.
Ila kweli kweli mimi mwenyewe hata siendi. Kwa kutunyamba kule. Kila siku kugombana, alafu nikanyaga kwenye birthday.
Na kunyambwa kumbe mlinyambwa.
Siendi, Nyamonde mimi siendi.
Basi tusiende. Jibu letu liwe ile, tuwe na ushirikiano.
Tusiende. Tusiende.
Tusiende. Au unasemaje?
Hilo ndo swala liloweka hapa.
Nyamonde.
Mimi Nyamonde mimi nilivyokuwa na damu mbaya, nikafanya nini? Ukikutana nakwambia mafumbo mafumbo, nikafanya nini mie? Natuliza futa langu nyumbani.
Makofi matatu kwenu. Nyie ndo mashoga zangu wa ukweli, au sio? Pambe shoga yetu letu moja, au sio?
Umeona eh?
Mimi kufanya nini kule birthday yenyewe?
Hata tusiende.
Hakuna hata kwenda.
Tena kibishi tu wasaka tonge, siku zisonge, ndo kina sisi.
Kwani imekuwaje? Eh? Ina maana mimi sina tena mamlaka ya kukugusa wewe.
Bobo, mimi na mtu wangu sasa hivi.
Eh, kwani imekuwaje?
Wewe kipindi kile nakupigia simu zangu upokei na kutumia meseji zangu ujibu na kuja kwako mara kibao sikukuti. Kwa hiyo mimi nikaamua maamuzi mengine.
Yaani kitu ulichokifanya umenikosea sana katika maisha yangu. Na mimi sikutegemea kama ungeweza kunifanyia kitu kama hicho. Kumbuka mimi nakupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu.
Unajua mshikaji anazingua sana. Ajichukulia yeye nani?
Sawa.
Kwa sababu mimi ni hangaika yangu yote hizi kuja unikuti, sijui unapiga simu usishike. Na haya yote nahangaika kwa sababu ya kwako wewe. Wewe sio mtu wa kunifanyia vitu kama hivyo unajua.
Bobo, hapana, wewe unipende.
Yaani kama ningekuwa sikupendi basi kipindi chote hiki nisingeweza kuwa, yaani nisingekuwa nahangaika kwa sababu yako.
Hapana.
Sarafina, unafanya nini hapo?
Bobo, baba.
Hebu subiri. Kwa hiyo unataka kuniambia umenisaliti mimi kwa sababu ya huyo mpuuzi mmoja? Eh? Alafu wewe jamaa, yaani wewe kijana au sio gentleman wewe? Au sio lijali wewe? Wewe unamwona kabisa mwanamke ni mjamzito? Eh? Ana mimba yangu mimi Bobo. Eh? Alafu wewe unaenda kumchukua, yani unaishi naye. Yaani sijai kuona kijana hovyo kama wewe. Baba, tafuta kilicho cha kwako. Achana na wanawake wa watu. Watakuja kutokea puani. Haya, lea mtoto wangu. Eh?
Ngoja kwanza bibi. Nisikize nikwambie mwanangu smart boy. Wewe hujatambua kitu kimoja. Wewe hauna mapenzi. Wewe haujui kupenda. Mwanangu wewe hujawahi kupenda kabisa. Yaani kwenye maisha yako wewe ushazoea kuchezea wasichana na kuwaacha tu waende. Hujui nini maana ya mapenzi. Ndio maana upo tu kila siku unawachezea wasichana. Inafikia wakati wasichana mpaka wanakukimbia mzee. Hey bro, hatuishi hivyo. Umeniona mimi? Mimi nimechagua njia sahihi sana mzee. Halafu sijali. Yaani sijali hata kitakachotokea. Ndio maana nimechagua kumpenda huyu mwanamke, kumthamini na kufanya kila ambacho kinamkuta. Yaani changamoto zote zake nimezikabili mimi.
Hey, listen bro. Sawa, eh? Mimi ni kidume, lijali, na ndio maana najaza mimba. Alafu nyinyi wajinga wajinga, sawa? Mtu ambaye unafanana na ndevu zako na nywele zako wote kiza, sawa? Kazi yenu kuja kulea mimba za wanaume wenzenu. Kama wewe ungekuwa gentleman kama nilivyokuwa mimi, lijali, tafuta demu wako, sawa? Weka, wekeza, ujione kwamba yeye shababi. Unakuja kulea mimba na wenzio. Kwa sababu huyo mtoto akizaliwa huyo mtoto wa Bobo, sio wewe mweusikiza. Eh? Ambao umeshindwa hata kuchana nywele. Yaani saluni tu imekushinda. Hata nywele kuchana tu. Unafanana nywele, ndevu na viatu vyako na mwenyewe wote sehemu yani. Hi? Kwa jamani aje?
Smart boy, bado hujajua kitu. Ndio maana leo nipo hapa kukufundisha vitu vingi sana. Umeona shida zake huyo? Shida zake ndo za kwangu.
Huo ni ushamba kijana. Huo ni ushamba, mtoto mdogo sana wewe. Sawa, tafuta kitu cha kwako, uenjoy nacho, jidai nacho. Sio wanawake wa wanaume wenzio. Yaani unasubiria kutafuniwa alafu unakuja unameza. Huyo ana shida huyo. Ndio maana akakubali kuwa na wewe. Boya mmoja wewe.
Wewe si una macho na mimi nina macho. Basi wote tuone.
Tuishi humo.
Haina noma.
Tuishi humo cha usikiza wewe. Mtu mweusi kama lami. Namna gani wewe? Mshamba mkubwa wewe.
Tunavyoishi hizi shida na dhiki tunaishi nazo tena kibishi tu.
Unajua nini ndugu yangu?
Naam brother.
Mtaani mnafeli sana ndugu zangu, mnafeli sana. Kwa sababu kwamba hayo sio maisha. Maana malalamiko ambayo niliopewa juzi na Bobo hapa hatari sana, mengi sana. Sijategemea kingeweza kutokea kitu kama hicho kwa nyinyi vijana. Tena anambia hawa watoto 2000, hawa watoto 2000 wanachukulia sijui mwanamke wangu na nini. Ah, shida nini? Hem, kuweni kama mimi. Kwa nini nimeamua kutulia na stiki na mwanamke mmoja? Ni kwa sababu najitambua na najua kwamba mwanamke huyu na mwanamke huyu, yani sio maisha. Cha msingi tu unajua nini? Badilikeni.
Lazaro baba, wewe hujui, wewe yani wewe hujui chochote. Yaani wewe hujui chochote. Mimi nahisi umeona huyo Bobo, umekaa naye huko, amekupanga, amekujaza. Unakuja unaangalia upande mmoja tu. Wewe hujamuoji huyo Bobo vizuri. Anafanya haya yote kwa ajili ya nini? Brother, umetuona sisi watu wengine sisi.
Sisi tupo tayari kujitoa dhidi ya wale watu ambao wameumizwa. Nisikilize bro, nisikilize. Sawa ndio, mimi nakuheshimu sana brother, ila naomba unisikilize.
Okay.
We mfano, mtu unakula chakula vizuri kingi tu, unakula chakula kingi sana, unakula mpaka unashiba, lakini bado kile chakula tena unataka kuchukua utupe. Kwa nini usiwapatie watu wengine wale kile chakula watumie kama kawaida? Mtu ana mademu kibao, ana mademu sijui karibia 10, ana mademu karibia 20 mzee, lakini bado pia anataka kumkumbuka tena demu wa zamani. Hapo hapo nakwambia brother.
Okay, sawa, Subiri.
Mtu ambaye kamuumiza.
Kwa hiyo kumbe ule mfano ulionipa wewe wa kuhusu chakula, nilifikiri kwamba ni chakula, kumbe ni chakula cha yule mwanamke.
Nadhani umenielewa sana brother.
Okay.
Ehe. Bado huyo huyo mwanamke tena anataka kumtumia tena. Anataka kumtumia kama chombo cha starehe tu. Yaani afanye anavyotaka, amvuruge vuruge, amalize afu aende zake. Alafu bro, mimi yule mwanamke nampenda kinoma. Sikufichi. Brother Rubaba, mimi naelewa kabisa Bobo ile mimba ni ya kwake. Yaani ile mimba mwanamke aliyoibeba ni ya Bobo, ya kwake. Lakini mimi nampenda yule. Yote hayo naelewa, nampenda na mapenzi ya dhati na yeye. Nampenda, yani namaanisha nampenda kweli. Sijui unanisoma brother? Ndio maana sitaki kumwachia nafasi Bobo ili amtese yule mwanamke amnyanyase. Najua atamtesa, atamfanya kama chombo cha starehe. Hizo ndo habari za Bobo. Na mimi sitaki, ndio maana namuepusha mbali sana na yule mwanamke. Lakini mimi pia naonekana mbaya.
Hivyo basi kinachohitajika kwamba tafuta maisha mengine. Mchukue huyu mwanamke kakae naye huko mbali. Hapa mtaani hapa tayari mmeshatengeneza sifa mbovu.
Brother Rubaba, mimi hapa naondokaje kwa mfano? Na unajua kabisa mimi mishe zangu zote hapa ndo deal done. Yaani mishe zangu zote hapa zinatiki. Mimi naondokaje bro? Naondokaje kwa sababu ya Bobo kweli, serious bro? Mimi siwezi kuondoka kwa sababu ya Bobo. Haki ya Mungu wallahi na hapa. Siwezi kuondoka kwa sababu ya Bobo. Nipo tayari kupambana naye, nipo tayari kupigana naye kivyo vyote. Yaani kivyo vyote mimi siwezi kuondoka kwa sababu ya Bobo. Mimi siwezi kuondoka.
Sikia. Naomba mnielewe. Hizi vurugu za mtaani hapa nimezichoka. Sawa? Cha msingi kafanye maisha mengine. Mwanamke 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 mwanamke, kitu gani mmegombea? Sawa. Kati ya mama na huyo mwanamke wako yupi bora?
Bora mama.
Kwa nini bora mama?
Sawa brother Rubaba. Mimi nakuelewa. Tena mimi nakuheshimu sana. Nakuahidi nitafanya hivyo unavyotaka. Nitamchukua yule mwanamke pia nitahama huu mtaa.
Sawa, nashukuru sana.
Chini ndo natokea mimi, yeah. Panaitwa Swahilini.
Yaani wewe unajua unakera. Yaani Serafina unakera. Na umeniuzi.
Imekuwaje? Stuza.
Nini? Unataka niambie nini mfano? Yaani unataka useme nini wewe? Yaani umepigiwa simu moja tu akili yote imeyeyuka mama. Umerogwa wewe?
Nisikilize basi.
Una nini cha kuniambia? Yaani wewe hapo jinsi ulivyo una nini cha kuniambia wewe? Ha? Eh? Hivi una akili wewe? Unajielewa wewe?
Subiri kwa.
Uniambie nini? Una nini cha kuniambia wewe? Unajua nitakutia makofi na hutoamini. Yaani umebarikiwa umepata mwanaume ambaye atakulea wewe pamoja na huyo mtoto. Yaani baba anakupigia simu mara moja tu umeshaweuka. Una nini wewe? Una nini?
Stuza, nisamee basi rafiki yangu.
Nikusamee? Yaani uliyoyafanya yote umeona Stuza nikimwambia atanisamee yeye ni rahisi. Wewe usitake kunichanganya. Tena nilivyo na hasira na yule bwana yule. Usinichanganye, yani umenikera katika kitu ambacho umenikera ni wewe. Huna msimamo, kuwa na msimamo. Sio unanielewa?
Stuza, nimekuelewa rafiki yangu, nisamee. Na kuahidi haitajirudia tena, sitoenda tena kwa Bobo.
My dear, umeshapata mtu wa kukulea wewe. Sio unanisikia? Kwa hiyo naomba utulize komwe lako hilo. Tuliza komwe. Sasa nikuone unajipeleka peleka pale. Urafiki na wewe utaisha, undugu utaisha, yani kila kitu kitaisha. Nikikuona na bwana yule. Sio unanielewa? Yaani sasa hivi sitaki kulegezea, usinilegezee macho, mimi sio Bobo yule. Mimi ni Stuza mama. Nitakuchanganya uto, yani unanifanya mpaka mimi kiasi kwamba ukipata matatizo nitashindwa kukusaidia.
Nielewe basi rafiki yangu, nakuahidi sitajirudia tena. Umenielewa rafiki yangu?
Yaani unaendeleaje?
Sijambo.
Ila ujinga uliofanya sijapenda. Sijapenda kabisa.
Nisamee bana, haitojirudia tena mimi, sawa?
Haya. Poa, yameisha. Haya, tuondoke.
Hakuna ninachomiliki, mara yana hizi pisi, kingine mie sina, sina, sina. Ndo maana langu jina, jina, jina. Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, mi Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, mi Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, yeah. Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, mi Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, mi Mfalume Kijora, Mfalume Kijora, yeah.